Mchanganyiko. Mary Emaase alichaguliwa kutoka chama cha Kenya Kwanza ambaye ni UDA. Lakini kitu moja ambaye imefanyika na mimi nafikiri ni Mungu ndiye ameleta hii kuungana kwa broad based government. Community ya Teso are supporting it fully, na tunakubaliana kuwa tunaunga serikali yetu na tufanye maendeleo. Your Excellency, nataka kusema tumeomba na tunaomba through you, Your Excellency, aweze kukutana na viongozi wa Teso waeleze shida zao kama community. Pili, Your Excellency, nataka kutaja tu mambo matatu ambayo tayari litajwa kwa sababu ya wananchi hapa. Ya kwanza, Your Excellency, tumeomba hospitali yetu ya Kocholia iwe upgraded to level 5 isaidie wananchi wetu kwa mambo ya afya na isaidie pia kwa accidents kama referral hospital na kusaidia KMTC Teso campus kwa mambo ya mafunzo. Tutashukuru sana, Your Excellency. Pili, Your Excellency, wakati tumetoka tukienda KMTC na tumerudi hapa, umeona barabara yetu kuu hapa kuna matrela imejaa, barabara ni ndogo na kuna ajali nyingi zinafanyika kwa hii barabara. Tunaomba the dualling ya hii barabara kutoka Bungoma mpaka Malaba na pia kuweka kwa parking ya trailers, ndio tuokoe watu wetu na pia kuimarisha biashara. Ya tatu, Your Excellency, kuna mambo ambayo inahusu mambo ya stima hapa. Tunaomba tuwe na substation hapa Malaba ili kuhakikisha tunadhibiti stima, watu wetu waweze kufanya biashara kama stima iko. Mwisho, Your Excellency, kuna yale mengine ambayo tumependekeza na kuna yale tunajua serikali yako inaenda kufuatilia, lakini tumeomba barabara kutoka hapa Amagoro kwenda Kakapel kwa sababu ndio barabara muhimu iwekwe lami. Your Excellency, hiyo barabara ni kilomita 7 peke yake, na nina hakika, Your Excellency, wewe una uwezo na hiyo ukisema tu itafanyika, kilomita 7 tu. Nataka kufupisha kwa sababu leo ni siku tumekuja kusaidia makanisa yetu. Nataka kuchukua fursa hii kwa viongozi ambayo wako hapa, viongozi wale wanafanya na serikali yetu kuu, wale wakubwa wako hapa, kwa viongozi wa kisiasa ambayo tuko na members of county assembly wako hapa, kwa viongozi wengine wote tunaenda
Kuna labs watu wa county government but they have no space, just invite.
government kwa upande ya governor, the executive wako hapa na wote ambayo tunaenda kurecognize na Mheshimiwa Mary Emaase na timu ambayo wako hapa. His Excellency ameomba tufanye ile ambayo imetuleta kwanza, tuna reverse. Baada ya hiyo ndio tuingie mazungumzo. Kwa hivyo nataka kuomba Mheshimiwa Farouk Kibet aweze kufika hapa ndio tuendelee na hiyo program. Karibu sana, makofi.
Asante sana Mwili. Asante.
God is good. Emuria Koliai. Yoki Osae Kare. Muko salama? Bwana Yesu na asifiwe. Teso oye! Kanisa la Mungu oye! Leo ni siku yetu ya furaha kufika hapa Teso kwa sababu lazima tumuondoe shetani ambaye amekiti katika makanisa letu. Watu ya Teso, muko na furaha kuona naibu wa rais hapa?
Mimi nataka tuchangamushe kumuondoa shetani Teso. Shetani atashinda ama atatushinda sisi? Si atashindwa? Lazima tusimama hapa na lazima tuzungumze. Lazima tuambie Wakristo njia mwafaka ya kwenda mbinguni ni kupitia hawa Wakristo wakubwa wetu wako hapa. Na kwa sababu askofu amehubiri vizuri hapa, sisi hatutataja mambo ya Biblia maana tunajua mahali tunaelekea. Mambo tu ni mawili ambaye nitasema, naibu wa rais. Wewe umeona shida moja kati ya shida ambazo ziko hapa, mbunge amesema. Hii msongamano ya magari kutoka hapa Bungoma kuja Malaba, naibu wa rais, I don't think hata tukitengeneza barabara itaisha leo. Chukua vijana ya Teso ambayo wako hapa ambayo wamesoma, wapewe kazi, wakilie hizi maneno. Wakilie hii maneno ya barabara once and for all. Hiyo itawezekana ama haiwezekani? Hakuna haja kutoa Wateso kutoka hapa waende Nairobi kutafuta kazi. Kazi imepatikana ya kukilia hizi malori. Hiyo sawa si sawa? Na hiyo naibu wa rais amesikia. Tunaweka vijana katika clearing forwarding so that hii maneno ya malori ikifika wamelipa ushuru inapita through. Wacha hii msongamano ifike kwa marafiki zetu kule Uganda. Na Uganda nafikiri hakuna msongamano, ni Kenya tu. Kwani Kenya ililaniwa kuwa tu na msongamano? Ndio tulimwambia sisi zote tumwambie naibu wa rais atusaidie. Ama sio? Ama nyinyi Wateso mnasema namna gani? Ndio biashara ienuke katika Teso land. Wateso ni watu wazuri. Naibu wa rais, ukifika Teso ujue lazima utakuja kuwa president siku moja katika dunia hii. Na Wateso wanakufurahia kwa sababu wewe sio mkabila. Si nyinyi mnamjua mkabila yuko wapi? Ule ulichukua kiti yako naibu wa rais hakukanyaka Teso. Aliwahi kufika hapa? Huyo mtu atakuwa rais ya Kenya? Shetani afanye namna gani? Ati sasa ameenda kutangaza Kenya kwamba kutatokea vita baada ya uchaguzi 2027. Huyo ni mtu ashindwe asishindwe. Kama huyu Kaunya ameungana na William Ruto na Kindiki, atatushinda yeye? Wapi nyimbo safi ya Wateso hapa niimbe? Iko? Weka hiyo niimbe ndio Wateso wajue nimechamuka hapa Teso. Na leo lazima tuchangie Wateso sawa sawa. Wapi nyimbo mzuri? Yes. Hatuwezi kuja Teso na kukaa namna hii. Lazima tuwe, ama nyinyi hamtaki kutukaribisha. Tuko pamoja na Wateso. Tuendelee na Wateso. Shetani ashindwe. Mkabila ashindwe. Ameanzisha chama ya kudivide community. Hiyo chama tunasema ishindwe. Weka hiyo tucheze kidogo.
Iyalama papa kirori koni kituro.
Wapi Mary Mase?
Iyalama papa kirori koni kituro. Iyalama papedeke kirori koni kituro. Iyalama papa kirori koni kituro. Komoyo koni lokala nan papa kitur shojo. Iyalama papedeke kirori koni kituro. Iyalama papedeke kirori koni kituro.
Yake.
Iyalama papa Koni kituro. Iyalama papa koni kituro.
Ah, sawa. Very good. Hiyo ndio mambo, hiyo ndio mambo ama sio mambo? Tukifika Teso tufurahi namna hiyo. Nyinyi Wateso mmefurahi? Sasa mimi ninataka tuketi tuanze sasa, nikiita mjumbe akuja hapa azungumze na apeane. Na mimi kwa sababu nimefika Teso kuhakikisha makanisa ya Teso iende mbele, mimi nimeletea Teso milioni 1. Hiyo ni sawa, si sawa? Tujenge Teso. Shetani atatushinda sisi? Anajifanya atawezana na sisi? Ataweza Profesa Kindiki? Hebu muhakikishie Kindiki kwamba shetani atashindwa kwa makofi.
Alama papedeke kirori koni kituro.
Sasa wacha niite Kaunya aniletee yake niseme, alafu niite Mama Mary Emase, na akifika mnawekea nyimbo. Wapi yako
Iyalama papa.
Mheshimiwa mbunge wa hapa? Na leo huyu mbunge lazima tumwambie afanye kazi na William Ruto, afanye kazi na yeye. Mnampenda? Unajua huyu alikuwa commissioner wangu, huyu alikuwa district commissioner. Hii tabia kali mnaona naye ndiye alinifunza yeye. Ni sawa si sawa? Yeye ameletea Wateso 200,000. Wacha niite Mama Mary Emase, wapi nyimbo yake?
Alo. Emria koliae. Namata berate nus kidogo mere. Aya.
Meriba kidiautoyo iteso. Meriba ilakarasho ngonoinoi.
Thank you. Hello, check.
Kane kindikiba aijeyo papa kindikiba ajoka kiroko teso. Kane Meriba kota baba toto Meriba kichasteyo toto. Kane lalaba joka kiroko teso. Lalaba joka kiroko teso. Kindiki idalunayo, idalunayo papa. Kindiki na idalunayo ajoka takiroko teso. Ateso Mary na inyaunayo, inyaunayo toto. Mary na inyaunayo ajoka takiroko teso.
Aya, tuko je.
Ateso Faruku na idalunayo, idalunayo papa. Faruku na idalunayo ajoka takiroko teso.
Aya, asanteni, asanteni sana. Asanteni Yalama. Yalama. Asanteni sana. Your Excellency Professor Kindiki, Karibu sana Teso. Idiaute joko Teso. Wakristo wote na wageni wetu, karibuni sana. Emuri akoliae. Yogosi kere. Lakaro nakidiaun pejoko. Ali bate kare lo kakidiaun pejok. Iyalama. Iyalama noi. Your Excellency, leo ni siku ya kipekee. Sisi tunafurahi sana kama jamii ya Wateso wewe kututembelea. Na wewe umekuwa rafiki yetu sana wa dhati. Hata kabla wewe kukuwa naibu wa rais, umekuwa mtu wa karibu sana na sisi, hata kule Teso Kusini. Nakumbuka ukiwa minister wa Interior umetutembelea, hata ukatuletea DCC ya Mukura sub county, ukatupatia location mpya ya Lukolis ambayo tuko na ofisi. Hata furniture ya hiyo ofisi ni wewe umetununulia kwa mfuko yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo sisi tuna shukurani kubwa sana. Yale nitaomba tu, ukirudi ututumie ofisa. Piga simu Interior watutumie ofisa. Hiyo ofisi tuliweka furniture haina mfanyikazi. Nadhani tuna shukurani. Vile vile ejibori pede adumutoni kapugan kachema mkera itapugan na ka William Samoei Ruto. Hapa katika hii jamii ya Wateso tulikuwa hatuna chochote, tulikuwa hatuna lami, tulikuwa hatuna college, tulikuwa hatuna chochote tungejivunia kama jamii. Ile tulipata ya kwanza imekuja wakati William amekuwa naibu wa rais. Ukweli si ukweli? Abonga buton kadum tela mialo mun ko Busia bunore Malaba paka Changanama. Abonga dumutoni colleges. Leo hii tunajivunia. Hapa Teso North tuko na NYS. Hapa Teso North tuko na TVET. Hapa Teso North tuko na KMTC. Na tujafika South, tuongee mambo ya university, tuongee mambo ya OKAM. Saa hizi tunajenga Teachers Training College. Kwa hivyo rudishia rais shukurani yetu kama jamii ya Wateso kwa yale yote ametusaidia, amesimama na sisi, hajawahi tuachilia hata licha ya sisi kuteleza. Ukweli si ukweli? Kwa hivyo sisi tuna shukurani naibu wa rais. Ya pili, nataka kuguzia yale ndugu yangu amesema kuhusu mahospitali. Your Excellency, every sub-county in this country, wacha tu Teso South or North, every sub-county requires a functional sub-county hospital. Tuko na shida. Sub-county hospital inafaa iwe na vifaa, iwe na ile mashine ya kupima malaria, iwe na x-ray machine, iwe na ultrasound. At least mama kama siku yake imefika aweze kupata mtoto pale kwenye sub-county hospital. Awe referred to in case of complications, but our women are suffering. Kama hospitali yetu ya Mukura, Your Excellency, a beautiful new hospital, vifaa zote zipo zililetwa, lakini haifanyi kazi. Mama lazima ataenda referral. Kama national government kuna vile inaweza shirikiana na county, kama county inakosa labda wale wafanyikazi wako na zile skills za kuoperate hizi machines, tusaidie counties to operationalize these hospitals, watu wetu wasiumie sana. Ukweli si ukweli, watu wangu? Nikiendelea kumaliza, Your Excellency, kuna watu wanapiga tu siasa, lakini tunasema tupige siasa ya maendeleo. Juzi rais ameenda China kutafuta wawekezaji, wale watu wanaweza kuja kuweka pesa zao under PNP na watujengee mabarabara. Na hii Western Region, sisi Wateso Tumelipa ushuru kwa miaka mingi kulipia mkopo ile ambayo imejenga mabarabara katika sehemu zingine Kenya hii. Ukweli si ukweli? Ati leo hii rais anatafuta pesa kukuja pia sisi tujengewe hii barabara itoke Nairobi na Nakuru kuje mpaka hapa Busia. Hii masongamano ya magari kwa hii barabara na maajali watu wetu wanakufa ikwishe. Ati kuna mtu anakimbia kotini kuweka kesi ya kupinga hiyo pesa ikuje. Si ashindwe? Mnasema ashindwe? Mnasema rais aendelee kutafuta pesa na kuendelea kufanya maendeleo? Si barabara okode ko dukoi. Abongi tunga luche de ko tachata deni no kapata chato na pele maketene barabara nuka makesmere. That is what we are saying. Kila sehemu ya hii Kenya ipate nini? Maendeleo. Ndio kwa sababu saa hizi kutoka Teso South, Amukura Eastward, reli inapita ikikuja hapa Malaba ikiingia North. Sio ni maendeleo? Sisi pia tunapata tu SGR hapa 4 hours tuko Nairobi. Sio maendeleo iendelee? Na hii ya barabara yetu ipanuliwe. Nikimaliza, Your Excellency, pia mimi nataka nishukuru rais. Hata ile wakati alifanya mabadiliko katika cabinet, alishikilia sisi wamama. Na saa hii hapa tuko na CS wa environment, CS Deborah. We thank him. Na ameanzia kazi hapa. Ameleta miti hapa Teso North. Next month analeta miti Teso South. Sisi tutaendelea kushikilia rais na kufanya kazi na ministers wake tujenge Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, watu wa Teso North hai. Ikatoto jasoni. Wazee muko. Mimi nataka leo tusidanganyane. Tuachie naibu wa rais message ya ukweli ya kupelekea rais. Tupeana message ya ukweli. Unajua sisi ni jamii moja. Ni boundary tu ya administration at Teso North na Teso South. Lakini mara nyinyi mko ODM, South wamenichagua kwa UDA. Lakini tunashukuru broad based. Kwa sasa sisi sote si tuko kwa serikali. Si mmeona mimi sasa na Oku Kaunya sisi sasa ni rafiki kabisa. Tuko wote nda? Si ni ukweli? Mnaunga mkono tuendelee kufanya kazi namna hiyo? Mumekubali kuunga serikali ya broad based. Leo hii tutaenda pamoja kwa basi moja. Hebu nione kwa mikono wale wamesema tunakubaliana mambo ya broad based. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi gari letu ndio hii. Tutasimama na wewe, tutasimama na rais. Hii mambo ingine tunaona mara iko vyama inabuniwa, ingine inaitwa sijui District Commissioners Party, sijui inaitwa sijui nini, atisikiza wananchi. Sisi nyinyi mnakubali kusikiza mambo ya shares? Watu wa Teso North mtakubali kusikiza mambo ya shares? Ati kama una shares hapo hauna lako. Mtakubali kusikiza mambo ya ukabila? Sisi hatuko hapo, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tutakuunga mkono, tuchape siasa ya maendeleo, tuunge William Samoei Ruto, tujenge ke? Si tukue ndani, tukalie sitting room. Wengine wakikuja tunawatafutia mali ya kukaa huko kwa kona, lakini sisi tutangulie tukalie ndani. Asanteni sana, na nikimaliza kabisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hiyo barabara yetu ile ukuu amesema tuunganishe district headquarters ya sub county karibu 5 kutoka hapa north ingie Teso Central sub county, inaguza Teso South sub county, tunaenda paka Nambale, tunaenda paka Butula. Hiyo barabara tumeomba rais amekubali, anatuwekea lami. Utusaidie naibu wa rais kusukuma. Na itakuishia hapo. Hiyo lami ikiingia, lazima sasa tuunganishe hii lami ya Amukura hii na ile lami ya Busia Malaba, na hiyo ni Amukura Machakos. Tukipata hiyo tunashukuru.
Na utakuwa umetusaidia, kazi yetu itakuwa rahisi zaidi katika hii kaunti. Asante sana na Mungu awabariki.
Mary Emase anatosha toshi. Yeye ameongea vizuri maendeleo ya Teso kwa ujumla. Yeye pia kama mama wetu wa karibu na jirani wa hapa nyumbani, 100,000. Sasa niite Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale. Wapi vikelekele na makofi yake?
Shojo. Iyalama papedeke kirori koni kituro. Iyalama papedeke kirori koni kituro.
Aya. Emuria Kolia. Yoga Osikere. Your Excellency Deputy President, the church leadership, my colleagues. Hamujambo wote? Mko wazima? Wamesema naitwa Geoffrey Mulanya, jirani yenu hapa kwa kona hapa Nambale. Si mnanijua? Nimesema leo nikuje niombe hapa Teso na mwenzangu Kaunya na Mary, na pia nisindikize mwalimu wangu Deputy President. Mnakaribisha Deputy President hapa? Aya, sasa yangu ni rais. Mary amesema na Ukuu amesema mengi. Your Excellency Deputy President, kuna barabara inatoka tu hapa Kocholia na inaunganisha sub county headquarters 5. Itafungua uchumi wa area yetu. Tushaongea na rais, na wewe kama naibu wake endelea kukumbusha yeye so that hata sisi huku tupate joto ya serikali, si ndio? Jambo lingine, wacha tuseme hapa maneno. Watu wetu wa Western Kenya, unajua kuna porojo mingi, na mimi nimefurahi sana mahubiri ya Kio. Thank you so much. Mungu alikukwaza, ulisema mambo ambayo iliguza roho yangu. Sababu kuna porojo ya kugonganisha serikali na kanisa. Na hiyo ni pepo ambayo ikemewe, si ndio? Hiyo pepo ishindwe. Sababu serikali na kanisa ni kitu moja. Serikali inajali raia kwa upande wa maendeleo. Kanisa inajali raia kwa upande wa kiroho, si ndio? Na zote lazima zitembee pamoja. Na mahubiri yako ilikuwa juu ya amani. Kuna wakabila ambao wanakuja kusema ati hatuna shares sababu sisi hatujui kupiga kura Western vizuri. Si mlisikia? Tukimaliza kura tunaambiwa nyinyi hamuna shares. Mimi tuliambiwa huko, mimi na Mary unajua tulikuwa serikali, tukaambiwa kura yenu ilikuwa ngapi? Lakini rais sababu anapenda wa Kenya alikaa na Raila Amolo Odinga akatuweka pamoja, ndio leo unaona Kaunya yako hapa. Simupigie rais makofi Kenya. Ama nimedanganya? So watu wetu msidanganywe. Hatutaomba serikali ati tuweke dual, lakini ule mwenye anang'ang'ana kwenda China kuleta pesa, SGR kikuja ifike hapa Malaba. Hiyo barabara kutoka Nairobi ametafuta pesa ile inaitwa public private partnership, sio loan. Ule ambaye ni mwekezaji atakuja kujenga mwenyewe atajilipa akimanage barabara yake. So kwa hivyo si loan ambayo ati tunasema ni serikali imeomba loan. Na hata wakiomba loan, watu wetu ni waulize, hizi loan zimeombwa tangu independence. Sisi kwana mnafikiri hatulipi hiyo loan? Si tunalipa. Tunalipa, lakini hakuna ile inafika hapa. Lakini rais amesema Malaba. Sasa wewe mtu wa Malaba nawe unataka udanganywe ufuate mambo ya shares. Wewe uko na shares huko kwa hiyo chama? Mko na shares? Kama hauna shares, tuingie kanisa ambayo inaitwa kanisa ya broad based, ambayo ni haina ukabila, tushikane, tuende pamoja kama Wakenya na tujenge Kenya. So kanisa vile mmesema, tafadhali wale ambao wanasema ati 2027 wako tayari kupigana, sisi tunasema muwaombee roho zao zibadilike.
Sababu hakuna mtu ambaye anafurahia ukiamuka unapata mtoto wake amekufa. Na wewe unasema unataka kupigana 2027 na hakuna mtoto wako umeweka mbele. So hatutakubali na kukuachilia wewe ukuje ugawanye Kenya kwa misingi ya kabila. Naibu wa Rais, ukifika Nairobi, ambia rais mkoa wa Magharibi, sisi watu wa Western Region, hata sisi tuko ndani ya serikali na tunaomba maendeleo yote ambaye ametupangia tutaipokea. Asante sana. Niko na mchango wangu wa kanisa kidogo. Sijui kama mmeipokea. Mnaipokea? Aya, niko na 100,100 hapa.
Haya, huyo Mlanya anatosha atoshi. Tumpigie makofi kwa sababu amekuja kwa. Mimi namuita mama mwingine, mama mrembo kutoka kule Vihiga County, Mama Beatrice Adagala. Na mimi nataka tuseme hivi Wateso, tukisema reli tuseme Malaba. Reli, barabara, wale wa kabila wasikie kabisa. Si wasikie tena kwamba Wateso si ni Kenya kamili, sio nusu. Ama wacha tuseme reli, barabara. Huyu mama kutoka Vihiga mnamkaribisha. Mnapenda yeye? Anaitwa Beatrice Adagala. Hebu tumpigie vigelegele na makofi. Asante huyu mama, asante. Huyu mama ukimwachilia ata dance mpaka kesho.
Emuria Kolai, mko wazima? Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Teso mko? Watu wa Kristo mko? Na watu wa Ruto je, mko? Na wa Profesa Kindiki mko? Na wa Adagala je? Asante, haleluya. Yesu ni Bwana. Unajua wamehubiri na mkiniwacha hapa pia mtaona. Najua Vihiga County ndio county iko na dini zote duniani, hii headquarters. So tunahubiri kweli kweli. Nimeleta habari na salamu za Vihiga. Mmekubali? Mmekubali salamu za Vihiga County? Sisi tumefurahi Your Excellency Professor DP wetu kufika mkoa wa Magharibi. Na hivi umeanza vizuri. Umeanzia boda ukivuruta, nafikiri kutoka hapa utakuja Vihiga, uende Kakamega, uende Bungoma, namna hivyo tukienda tukienda mpaka Kwale. Hiyo inamaanisha wewe na rais mnataka Kenya ikue pamoja. Sisi tuwapigie makofi. Sisi tunataka Kenya itulie vile imetulia namna hivi. Nikikuja hapa Teso najua niko nyumbani. Nikienda kule Muradikir najua niko nyumbani. Nikienda kule Wajir najua niko nyumbani. Na hiyo ndio Kenya tunataka, Kenya moja kwenda mbele. Si namna hivyo? Rais si alifanya vizuri kulete pamoja. Nakumbuka tulikuwa tuna kampeni hapa na kina Emase tukisema Kenya kwanza, na Kaunya anavuruta anasema Azimio, na sisi tunasema Kaunya enda Azimia huko, sisi ni Kenya kwanza. Sasa hii tuko pamoja. Si baba amekuja, hako ndani ama hayuko? Musalia ako ndani, Wetangula ako ndani, Adagala ako ndani, Kaunya ako ndani ndani, hata Engineer Sudais yako ndani. Nani anapinga? Shetani mchafu afanye nini? Kuna mkabila mwingine huko anazungukia tu village moja na ameunda chama kinaitwa Demonic Community Party. Semeni demonic. Demonic. Mpaka hata ameongea nani? Mahubiri. Si mnasikia inaitwa demonic? Nyi mnapenda mademoni ama mnapenda Yesu? Sasa hiyo mapepo ya hiyo Demonic Community Party na ikwende kabisa. Sisi ni wa Yesu, tunaenda mbele.
Vile jeshi la wokovu wanaimba twende na Kenya iende. Sasa hata hiyo Demonic Community Party mliangalia, mliona Kalonzo hapo? Kalonzo alimfanya nini? Mliona Martha Karua hapo? Karua alifanya nini? Kwa sababu walijua ni demonic party imejaa mape. Mliona hata juzi ameongea, anasema upuzi kabisa, na tutapiga mguu chini hapa tufukuze hiyo pepo. Anasema ati sijui 207 itakuwa kama 20. Nimesema hiyo pepo ifanye nini? Ishindwe. Mimi kama bishop natoa hiyo mapepo, na tukae pamoja, tuungane, tupeleke Kenya yetu mbele. Nione wale wana support William Samoei Ruto. Teso yote imesema. Na mimi kama mama nimekuja hapa pia kuchangia kanisa. Tunataka kanisa ing'are. Tukae nyumba zetu ziking'ara, kanisa ifanye nini? Ing'are. Pia na mimi nimetoa kwa niaba yangu na watu wangu wa Vihiga, nimeleta 100,000. Asanteni. Niende kuambiaje watu wa Vihiga? Mnawapenda? Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante. Mama Beatrice amezungumzia mambo ya matimoni. Nyinyi mnasema kwa Kiteso riswa, kwa Kiteso inasema nini? Yeah? Hebu semeni. Yes. So umesikia mama wewe, lakini wewe sio bishop, wewe ni Adagala. Bishop wako pale. Tupigie Adagala makofi kabisa. Wacha niite Hosia kwa dakika 2 kwa sababu bosi yao yuko hapa na hatutaki kuacha yale wameletea. Waacha hapa na viongozi wote wa kaunti waseme moja moja.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na wale wote ambao wamekuja na wewe leo kusaidia kanisa, mimi nasimama hapa kwa niaba ya wafanyakazi wa serikali, tunakukaribisha na tunasema asante sana kwa kuja kuunga kanisa zetu. Your Excellency, wewe unakumbuka wakati ya mwisho ulikuja hapa, ulizunguka na sisi na tukaanza safari kabla Broadbase kufika. Broadbase imekuja sasa, sisi tuko sawasawa, tuko ndani ya serikali kama jamii ya Wateso. Mergongene mergongene loloma mkinara kiruni chengunu be now public servants wale wako hapo wote, kina Sidai, mawaziri kutoka county, wale kutoka Nairobi, kuja tutoe pesa yetu. All public servants.
Wacha nitangaze yako kama tangazo. Anza na wewe.
250.
Mheshimiwa Osia, mtoto wa nyumbani, 250,000.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Waziri, viongozi wote walioko hapa, viongozi wa kanisa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Emuri akoliae. Kwa wala wanijui, mimi ndio naitwa Engineer Vincent Sidai, ndio mimi huyo. Alama chabaki diauno ela karangode. Nimekuja leo hapa kuungana kwa sababu mimi ni Mkristo, mimi ni Mwanglikana, mimi ni chairman ya bodi ya Social Services kwa Synod ya Katakwa. Nataka kushukuru mheshimiwa kuja kutusaidia, na kwa sababu nilifunzwa na mkubwa wangu Rais wa Jamhuri wa Kenya kwa ukifika mahali upate nafasi, sema neno moja na moyo wako itatulia. Mnaniruhusu? Ibore cha bei ngangele peti. Eji. Erengeji. Eji loka polo mnarega sauti lakini lipitong bore ka chan nganga jine pene pene ba pakai pako shal bon. E alama osede kisirere ngosi kere. Toka mia.
Huyu anasema roho yake ipone, na roho moja ametuletea shilingi 100,000.
Rafiki yangu sema jina, please, because deputy is there. Sema jina.
Naibu wa Rais na wote ambao wamejumuika hapa, kwa majina naitwa Florence Amoit, nafanya kazi kwa Ministry of Education kama Secretary Administration, na ninafurahi kujiunga na mambo ya kuchangisha pesa ya makanisa leo. Mimi nimetoa shilingi 50,000.
Thank you.
Nitatoa kwa simu.
Asante kwa simu. Pigieni mama makofi. Please, please, we don't have time.
Nami naitwa Reverend Dr. Patrick Omutia, nasimama hapa kwa niaba ya twice kanisa. I am belonging to this side. I'm also belonging to the side of the government. Kwa side ya kanisa nilikuwa nimetoa mchango kwa that side, but kwa vile tukisimama hapa kwa serikali lazima nisindikize na kitu kingine, na nataka kusindikiza na 40,000. Na pia nataka kutangaza kwamba tulikuwa na wenzetu kwa kutoka ofisi wako njiani. Mmoja yawe ni Honorable Senator Spokesman Isaac Mwaura, na pia Dr. Chirchir pia ako njiani, na Dr. Sylvester pia ako njiani. So anytime they come, we shall bring them. Thank you.
Thank you.
Emuria koliae. Emuria koliae. Engalo. Elakara kidiauni pejoko. Elakarai. Mimi naitwa John Imoite, Chairman Lake Victoria North Water Works Development Agency. Mimi napanga mambo ya maji, na hiyo maji ambayo rais aliahidi, contractor tumekwisha pata yeye, maji inakuja, itafika hii Malaba kabla ya mwisho ya mwaka huu, na hiyo maji pia itatatua mambo ya sewerage kule pande ya Angurai. Hiyo maji itatembea ikienda pande hiyo ingine. Nuchie kiro ngunu e wariwarie bale boruna tena gini kanepkare iyalamari.
Aya, asante sana. Au wengine sasa nitasema majina. 30,000, asante sana. Nipatie tu, acha niseme.
30,000.
Elfu jina Moses Wanyama 30,000, please.
Moses Wanyama.
Time, because of time of the no. Time.
Free Kirapa.
Eh?
Kirapa.
Ekiraba 70,000, makofi.
70,000. Kuna mjumbe alikuwa ameniambia majority leader.
Nitasema tutakuita.
Siwache nitoe tu.
Alafu niite mwakilishi ya governor aje hapa azungumze kwa niaba ya governor kwa haraka kidogo.
Our Deputy President na the all protocol observed as mentioned, na Wakristo wote wa Teso North, hamjambo? Hamjambo? Emriakoliae Ngaleto osi. Mimi ninaitwa Douglas Eja Kaitokiring. Mimi ni waziri wa finance katika kaunti yetu ya Busia, na nimekuja kumwakilisha gavana wetu pamoja na wenzangu. Niko na deputy speaker hapa na niko na wafanyikazi wa kaunti, mawaziri na waheshimiwa. Na siku ya leo tunataka tu kusema Deputy President, tunashukuru sana wewe kukubali kuja kusimama na watu wetu wa hapa, na tunakukaribisha uzidi kuja, hatutachoka kukukaribisha. Na unaporudi peleka salamu zetu za Teso North, na County Government of Busia inasimama nyuma ya serikali. Asante sana kwa kuja. Sasa nataka nitoe pesa ya governor na nitaita wenzangu waje watusindikishe pesa hizi. Lipe hii mtungi hii. Wao wakinipa wakisema majina, si ndio? Haya, gavana wetu ameleta shilingi 200,000. Piga makofi. Na anasindikishwa na Olunga, ametuma hii ni ngapi hiyo? Asante, piga makofi. Chief of Staff anatuma yake 500,000. Chief Abwaku 10,000. Nimeambiwa pia representatives wa County Assembly njoni tumalize mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. Emuria koliae. Akina mama hai.
Vijana tibim, Gen Z, warembo mwa. Mimi kwa wale wanijui, mimi ndio naitwa Mheshimiwa Mose Baba. Niko na jambo moja tu. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Majority Leader Nairobi, Mheshimiwa Peter Imwatok Eporotokinyena. Mheshimiwa Peter Imwatok amenituma hapa na shilingi 100,100. Ya mwisho, kwa sababu mimi ni kijana, Mheshimiwa Naibu Rais, kuna directive ambayo serikali ilitoa ya kusema kwamba kama hata ulimaliza form 4 1900 upewe nini certificate. Kufikia saa hii bado hatujapata nini certificates. Kweli ama si kweli? Kwa moyo mkunjufu, Mheshimiwa Naibu Rais, tunakuomba through Minister of Education, tafadhali simama na watoto wetu wapate certificates na wapate nini kazi. Ya mwisho, Mheshimiwa Farouk, wewe ni ndugu yetu, rafiki yetu sana. Ulikuwa huko juu Chelelemuku, leo hii uko hapa Amagoro. Mimi kama kijana nakuita polepole kujako pia huko Teso South, tuombe pamoja. Asanteni sana na mbarikiwe.
Haya, tumpigie huyu mungwana makofi. Kuna mtu ya TSC commissioner 20,000, makofi. Sasa naumuuliza tu MCA aongee, ataje majina ya wenzake, alafu MCA wa area aongee. Please.
Asante sana, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, na itifaki zote zikizingatiwa, wananchi wote hamjambo. Haya, sasa hapa niko na waheshimiwa wenzangu, niko na Mheshimiwa Ichasi Imwene, MP aspirant, mpigie makofi mazuri. Asante sana, peana mchango wako. Ametoa shilingi ngapi? 5,000. Niko hapa na Mheshimiwa Rose Amoit, special elect, mpigie makofi mazuri. Asante sana. Pesa ngapi? 10,000. Asante. Niko hapa na Mheshimiwa Wamalwa Isaac wa Ngurai North Ward, ako hapa pamoja nasi, shilingi 10,000. Makofi kwake. Niko hapa na Mheshimiwa Concepta Omondi kutoka Busia, shilingi 10,000. Makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Joseph Eseme, mpigie makofi, shilingi 10,000. Mheshimiwa Omanyala Patrick, 10,000. Makofi. Mheshimiwa Parapara, shilingi 10,000. Mheshimiwa Mamai Malaba Southward, shilingi 10,000. Sasa mimi nina neno moja kwa His Excellency Deputy President. Kama MCA wa area hii, Your Excellency, nitazungumza kwa niaba ya vijana wa Teso North. Hawa vijana wengi wao wanafanya kazi ya bodaboda, na katika agenda ya president wetu wa Republic of Kenya alisema atasimama na wanabodaboda. Hawa wanabodaboda wote ambao wako hapa, vijana hoye! Mheshimiwa Rais, umewasikia. Nimeona Rais akitunuku sako za vijana hawa. Vijana wa Teso North ambao ni bodaboda riders wako na sako ambayo wameniomba nikualike ukubali kuja kusimama na wao waweze kujijenga kama vijana wa Teso North. Jambo la pili, groups za vijana na kina mama. Your Excellency, leo tumekuja kuchangia makanisa yetu. Nitakuomba kama mwakilishi wa wadi hii urejee usimame pamoja na vikundi vya kina mama na vijana wetu ambao wanapatikana katika Teso North yetu hii. Asanteni sana na Mungu awabariki. Enyatong eringankarika kana ndugu Faruk. Na I want to emphasize, Your Excellency, barabara hii kutoka Magoro kwenda Kakapel ikienda Ngurai iende Chamasiri ikuje mpaka hapo Ukimaru, hiyo barabara inasaidia National School yetu ya Kolanya Girls National School. Your Excellency, nimetaja kama vile rais huwa anapenda kutaja majina ya barabara, na ninaomba mnipigie makofi atuweke hiyo lami. Asanteni sana, shilingi 20,000.
Mheshimiwa MCA wenu amekuletea shilingi 20,000, makofi kwake. Sasa niite hawa marafiki tu hawasemi, mimi ndio nitasema. Huyu anaitwa Chepkulei, anatoka Uasin Gishu, anawapenda Wateso. Huyu ni MCA na ni majority huko, tumpigie makofi. Leta yako. Ameleta shilingi 20,000.
Huyu anaitwa Sawe. Jameni, watu wametoka Uasin Gishu wanapenda Wateso, ampigii makofi. Hawa wanapenda ama hawapendi? 20,000, makofi. Gilbert kutoka kule Kiplombe, mji ya Eldoret Town. Anatosha toshi. 20,000. Huyu kwa Wateso, mchukue huyu msichana. Nyinyi vijana Wateso muache kutusumbua na kazi. Chukueni huyu msichana. Huyu msichana ni mweupe, hauhitaji stima ambaye tunaomba kila siku. Si mtaenda na huyu? Niwapatie namba 0722 11, alafu mambo ingine umalize wewe mwenyewe. Hebu tuwapongeze wao kwa makofi. Asante sana. Thank you, sir. Anaitwa Chese. Ameleta 20 na ni MCA. Sasa kijana fanya bidii, huyu ako na